Mwenzako je? Ndio maana tu nimekuita wewe uje hapa. Yaani mwenzako niko peke yangu, niko nataka company.
Upo peke yako?
Eh, na ninafurahi kweli umenikubalia.
Ah, mimi si ndo maana nimekuja hapa.
Sasa tuingie ndani basi.
Eh, tuingie ndani.
Najisikia nimechoka.
Alafu nyumba kubwa hiyo. Ah,
Sawa, nyumba kubwa nimekuwa ndo tuingie ndani.
Ndani. Ah, we hapa nje bwana, huoni kama kuna kaupepo fulani hivi? Eh, anapuliza puliza. Ndani joto.
Sikia. Tuwe chumbani kwangu. Chumbani kwangu kama unahitaji upepo, kuna feni iko.
Kuna feni?
Nikapumzike, yaani najisikia mwili wangu umechoka, yaani kama nipate hata vimasaji fulani hivi.
Ah, we ili jua linavyopiga sasa hivi ujue bati linakuwa linaungua, kwa hiyo linahifadhi joto muda mrefu. Yaani feni yenyewe inakuwa unaona kama inapepea tu ile joto hivyo, huoni? Ah, feni yenyewe inakuwa haitoshi.
Sawa.
Unaona hapo unakaa unaangalia watu nini?
Kuna madirisha hayo mawili. Tafungua madirisha yote natoa pazia naacha hewa ipite pamoja na feni. Alafu tunaangalia na movie hapa nje. Unajua mimi sipendi kuonaona watu stories zinakuwa zenogi.
Ah, we kuangalia watu napo kuna raha yake. Kuangalia watu kuna raha yake bwana. Kwambie mtu.
Sawa, lakini ndio tuingie tu ndani.
Ah, ndani huko si ndio kama nilivyokuwa. Wewe tukae hapa. Tuangalie hivi laini. Pige story mbili tatu hapo. Wewe mwenyewe utafurahi. Kwanza mimi nimependa mtaa umechangamka. Mtaa umenoga. Mtaa upo fresh.
Haya basi, mimi nakuacha.
Naam?
Mimi nakuacha.
Unaingia ndani?
Eh.
Kuna joto huko. Wewe unaingia ndani? Serious? Ngoja akababuke na joto. Naambia nje hapa story nzuri.